Leo bwana, mzigo wetu unaanzia hapa katikona, tunamuona dogo amekuja wangu wangu bwana, kamkumbatia mamake. Mamake anauliza shida nini? Akasema mama, yule mtoto mwenye tumemuua yule amenitokea. Akasema amekutokea kivipi bwana? Huwezi amini kwamba mshikaji akawa anashangaa, mmemuua? Akasema tuongelee hicho bwana, hebu tulie, una shida gani wewe? Akasema mama, yule mtoto yule mtoto gani na wewe mbona ueleweki? Sasa wakati moja kwa moja ni kwamba kuna binti kama ametokea pale na akamwambia aweze kutubu bwana. Huwezi amini kwamba mshikaji yeye amuoni huyo binti, lakini mwanamama pamoja na mtoto wake wakawa wanamuona nani? Wanamuona huyo binti bwana. Sasa uwezi amini kwamba huyo binti akaanza kuwachezea kichapo na kana waambia kuwa waweze kufanya waweze kutubu kwa lile walioweza kulifanya bwana. Sei. Na huu ulikuwa ni utangulizi wa picha yetu nzuri inayoenda kwa jina Dogo anamuua ndugu yake bila yeye kujua. Basi bwana, mzigo wetu rasmi unaanzia hapa katikona, tunamuona nani? Tunamuona huyu bidada anaenda kwa jina la Neema, na hapa alikupo na nani? Na huyu dogo anaenda kwa jina la Zara bwana. Uwezi amini kwamba huyu dogo ni tajiri kinoma noma kwao bwana. Uwezi amini kwamba leo hii alikuwa anamwashia moto na kumwagia chakula huyu mfanyakazi, eti kisa tu amempatia chakula bila nini? Bila chai bwana. Wakati moja kwa moja kama huja nani? Amekuja mshikaji kana shangaa, jamani, Zara nini unachokifanya hichi? Mbona unamwagia mfanyakazi chakula? Zara akamwambia amenipatia mimi chakula bila chai. Chai ndio iliyosababisha paka kumwagie chakula. Sio vizuri unavyofanya bwana, eh? Sio vizuri kabisa. Hebu muombe msamaha. Akasema baba, mimi siwezi nikamwomba msamaha huyo mfanyakazi. Sisi ni matajiri baba. Akasema nyie ni matajiri au mimi ndio tajiri? Kudadiki zako wewe. Nakutembezea kichapo wewe. Hizi mali ni za kwangu sio za kwako. Hizi mali zikufanye uanze kuwanyanyasa maskini. Unamnyanyasa huyo mfanyakazi na kila siku anakupigia chakula na kufulia nguo. Hebu muombe msamaha huyo mfanyakazi kudadiki zako wewe. Wakati mmoja kwa moja kama imesikia sauti, hakuna kumuomba msamaha. Muombe msamaha kwa sababu gani? Akawa amekuja nani? Amekuja huyu mwanamama. Huyu mwanamama anaenda kwa jina la Irene. Na uweze amini kwamba mwanamama siku zote amekuwa akimlea huyu mtoto wake kimayai mayai yani. Ni kwamba mtoto wake anapofanya makosa basi moja kwa moja ni kwamba amekuwa mstari wa mbele kuanza kufanya kuanza kumtetea. Kama leo hii ni kwamba alikuwa amekosea kinoma noma, lakini uweze amini kwamba mwanamama anamtetea hadi sio poa bwana. Na mshikaji alimwambia hiyo tabia ya kuanza kumtetea tetea mtoto wako hii sio nzuri hata kidogo. Mwanamama akasema ni mtoto wangu lazima nimtetee bwana. Akasema ndio mama, yani baba sijui yukoje. Ananichukia sijui. Mshikaji akasema mimi siwezi nikaendelea kufuga ubovu hapa. Na mwisho wa siku ni kwamba mshikaji akamfanya kama ameondoka zake bwana. Mwanamama akasema hebu njoo mwanangu, usijali bwana, kwamba leo hii ndakununulia chai shuleni bwana, usiwe na wasiwasi. Basi moja kwa moja ni kwamba mtoto kama ameondoka zake pale na mwanamama kama amemuita nani, amemuita mfanyakazi. Akasema kuna deki zako wewe. Umeanza lini tabia kumpatia mtoto wangu ubwabwa bila nini? Bila chai. Asa mama samani bwana. Samani ya nini kuna deki zako wewe? Hebu fanya haraka haraka safisha hapa. Kwa mwanamama kama mfanya kama ameweza kuondoka zake. Na unajua upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona huyu dogo. Huyu dogo anaenda kwa jina la Melissa bwana. Huwezi amini kwamba huyu dogo anaishi na nani? Anaishi na mamake. Na mazingira yenyewe anaishi ni kwamba ni mazingira magumu kinoma noma, ni kwamba wenyewe ni makachwala maskini. Ukiangalia hata viatu vya dogo vyenyewe vimechanika, lakini ndio ni kwamba dogo anapambana kinoma noma na ana imani ipo siku ni kwamba atasoma, atakuja awe na maisha mazuri, aweze kumbadilishia mamake maisha, ni kwamba mamake naye aweze kuwa na pesa na aishi vizuri kinoma noma bwana. Ni kwamba mama kana anamwambia mwanangu, yani wewe mwanangu ndio kwanza bado mdogo lakini una maono makubwa hadi sio poa bwana. Ashika hii hapa ndula, hii ndula itakusaidia hii, weka kwenye begi. Si unajua mwanangu una akili sana wewe, kwa asije watu wakakuloga bure, mwisho wa siku ukawa zumbukuku bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba dogo kama amechukua ile ndula na kama ameweka kwenye begi. Basi bwana, tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona dogo Zara hapa. Sasa uweze amini kwamba dogo ni mkorofi kinoma noma, na leo hii ni kwamba alikuwa anatoa adhabu kwa mwanafunzi hapa shuleni bwana. Sasa wakati moja kwa moja kama kuja Melissa, Melissa kana shangaa. We, hivi mbona unatesa sana wanafunzi wenzako? Akasema wewe hakuhusu, naomba mpate kupita zako uweze kuondoka hapa. Sasa nikaondoka wakati naona kabisa unatesa wanafunzi. Wewe nani? Unajikuta nani wewe mpaka unawapigisha wanafunzi wenzako magoti? Sio vizuri unavyofanya bwana. Hebu naye inuka zako hapa. Unakaogopa kama mtu kwenyewe haka. Akasema asimame aone, atasimama sasa. Hebu simama na wewe hapo, si unajipigisha pigisha magoti hapo kudadeki. Akasema wewe kudadeki zako unajikuta nani? Nikutembezee kichapo. Akasema unitembezee kichapo? Wewe ndio kunitembezea mimi kichapo wewe. Sasa unaambia Melissa ni mkorofi kinoma noma, alitaka amtembezee kichapo hapa nani? Zara bwana. Sasa unaambia Zara amezoea sana kuwaonea wanafunzi wengine. Anawatesa eti kisa kwao ni matajiri. Basi moja kwa moja ni kwamba wanafunzi wote waliopo hapa shuleni kwamba anawatesa na kuwanyanyasa hadi sio poa bwana. Na uweze amini kwamba Melissa alichoamua kukifanya kama amemwambia yule dogo aweze kunyenyuka zake pale bwana. Na hichi kitendo kilikuwa kimemkera sana Zara bwana, kama amekasirika hadi sio poa. Basi bwana, uweze amini baada ya muda tunamuona nani? Tunamuona mwanamama hapa kama amekuja kumchukua nani? Kama amekuja kumchukua mtoto wake bwana. Na wakati huo moja kwa moja ni kwamba mwalimu alikuja kumleta Zara kwa mama yake bwana. Sasa uweze amini kwamba mwalimu alivyofika alikula vibao. Mwalimu kana shangaa kwa nini anakula vibao kaongezwa kingine si. Mwalimu kana shangaa anapigwa vibao kwa sababu gani? Akasema kudadiki zako huna adabu si ndio? Kibao kingine. Jamani shida nini? Mbona mimi sielewelewi? Kwa nini unanipiga mimi nimekosa nini? Aisee uweze amini kwamba mwalimu anapigwa vibao hapa eti kisa tu hajaweza kumpokea mtoto wa huyu mama begi bwana. Akasema ni mtoto wangu kudadeki anatembea na begi mgongoni, wewe unatembea kibosi kibosi. Ina maana gani ya kuweza kuwalipa nyie mshahara? Hebu toka zako hapo kudadeki zako, mtu mwenyewe mchafu mchafu wewe. Akamfanya kama ondoka zake bwana. Sasa unaambia mwanamama na madharau hadi sio poa. Basi bwana, tunaona siku nyingine tena hapa tunamuona dogo hapa Zara kama amerudi zake shuleni, na wakati mmoja kwa moja kama mfanya kama amemtupia mfanyakazi pale begi. Umo kwenye begi kuna homework, inabidi uweze kunifanyia homework haraka haraka, kesho niweze kufanya niweze kumpelekea mwalimu shuleni. Mshikaka anashangaa homework kivipi yani? Yani akasema ndio homework anifanyia haraka haraka bwana, ili kesho niweze kufanya niende kumpelekea mwalimu. Akasema kivipi Bwana. Ibidi moja kwa moja mshikaji amuulize nani, amuulize Neema. Ina maana wewe uwaga unamfanyia huyu homework? Sasa ndio uwaga ananifanyia homework. Shida iko wapi baba? Sasa mpuzi nini kudareki zako? Ina maana gani wewe kwenda shuleni kama huyu mfanyakazi anakufanyia wewe homework? Hizo kazi si ni kazi zako, inabidi uzifanye. Mfanyakazi anakufanyia kivipi kivipi yani? Mbona mimi sielewelewi? Toka lini umeanza hiyo tabia? Tena umeshaanza mazoea saizi, si ndio? Umeshaanza upuzi upuzi eh? Mamako naona kama anakuchekea chekea. Ndakuja nikutembezee kichapo mimi na tabia yako hiyo. Sasa baba, kwa nini unanichukia mimi jamani? Kwa nini unipendi kama mama anavyonipenda? Mimi kosa langu ni nini? Kosa langu ni kumwambia huyu mfanyakazi anifanyie homework ndio nitukane kiasi hicho? Sasa nishakwambia hivi, homework utafanya mwenyewe na kuanzia leo hii sitaki nimuone mfanyakazi anakufanyia wewe homework. Si unanisikia Neema? Hebu mpatie begi lake huyo aende akafanye homework mwenyewe. Siwezi amini kwamba Neema pale kama amechukua begi lile akampatia nani? Akampatia pale Zara. Zara kama amechukua lile begi na alikuwa amekasirika kinoma noma, akamfanyaje? Akameondoka zake bwana. Lakini ndio hivyo ni kwamba mshikaji hataki kumlea au mtoto kimayai mayai kama mamake anavyomlea. Maana ndio hivyo ni kwamba mamake anamlea kimayai mayai hadi sio poa bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji alimruhusu Neema aweze kuendelea na shughuli zake. Na hauwezi amini baada ya muda ni kwamba mwanamume alikuja kumwashia mshikaji moto kinoma noma baada ya kusikia kuwa ameweza kumfokea nani? Ameweza kumfokea mtoto. Mshikaji alisema hapana bwana, mimi siwezi nikafuga ubovu. Watoto amepewa homework inabidi aweze kufanya mwenyewe. Anafanyweje na mfanyakazi? Lakini mwanamume akamwambia yule ni mtoto wako, inabidi uweze kuwa upande wake. Akasema siwezi nikawa upande wa mtoto mimi kama mtoto ni mpuzi mpuzi. Hivi kwa nini unakuwa na akili za kipuzi puzi na wewe? Akasema mimi na akili za kipuzi. Akasema ndio wewe una akili za kipuzi bwana. Huwezi kuwa unamlea mtoto kimayai mayai vile. Mwanamume akamwambia ndio hivyo bwana, kwamba mimi niko tayari kwa chochote bwana, ili mradi tu mtoto wangu aweze kuwa na nini, aweze kuwa na furaha. Chochote anachokitaka mtoto wangu basi mimi niko tayari kuweza kufanya, kuweza kumfanyia. Na kama ni swala la homework, hata mimi mwenyewe pia naweza nikamfanyia homework kama wewe hutaki yule mfanyakazi amfanyie homework. Na baada hapo moja kwa moja ni kwa mwanamama akamfanya akamweza kuondoka zake bwana. Basi bwana, tunakuja upande wa pili kwenye maisha fulani hivi ya kimaskini, tunamuona mwanamama hapa akana kuja chumbani kwa mtoto wake, akana shangaa mtoto wake bado hajalala bwana. Akana shangaa wewe bado hujalala hadi saa hizi? Akasema ndio mama, nipo zangu kusoma hapa. Nataka mama siku moja nije nikununulie gari nikujengee na nyumba nzuri. Mimi sipendezwi kabisa na mazingira yenye tunaishi sisi haya bwana, ndio maana nasoma kwa bidii. Lakini mwanamama akamwambia hapana bwana mwanangu, inabidi ufanye uweze kulala saa hizi, usiku umekuwa ni mkubwa sana. Saa hizi saa 8 usiku bado hujalala. Na inabidi kesho uweze kuwahi wapi? Uweze kuwahi shuleni bwana. Sasa unaambia udogo ana akili kinoma noma. Hapo alipo ni kwamba kichwa kinachaji hadi sio poa bwana. Ni kwamba wakati wote ni kwamba anasoma tu. Yaani kwamba anasoma hadi sio poa bwana. Hadi inafika stage mamake anaona huyu mtoto inabidi afanye aweze kulala. Sasa mwanamama akasema kuna degi zako, hebu lala hapo ndakuchezea kichapo. Unataka nikutembezee kichapo? Basi moja kwa moja ni kwamba dogo ilibidi afanye aweze kulala zake bwana, maana ndivyo ni kwamba mamake alimtaka afanye aweze kulala ili kesho awahi wapi? Awahi zake shuleni bwana. Basi bwana, uweze amini kwamba siku iliyofuata tunamuona dogo Zara hapa kama amekuja zake darasani, akamekuta begi la Melissa pale, na moja kwa moja uweze amini akametoa madaftari ya Melissa pale na akaanza kufanya na akaanza kuyachana. Aka kadogo kudadeki zake kameanzisha bifu na mimi, akajui mimi mtoto wa kitajiri, sasa ngoja nikafundishe adabu. Yaani mtoto wa maskini maskini ananijibu mimi vibaya vibaya, sasa ngoja nimfundishe adabu. Yaani madaftari yake yote anaachana chana na anifanyi kitu chochote. Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba kaka mfanyeje, kaka kameondoka zake bwana. Na baada ya muda ni kwamba Melissa alikuja kukatembezea kichapo hadi sio poa bwana. Naambia Melissa anaga la kuweza kuvumilia bwana, alikuja moja kwa moja kutembeza dozi kwa nani? Kwa Zara hapa. Sasa unaambia Zara alichezea dozi siku ya leo hadi sio poa bwana. Na kilichofuata uweze amini kwamba Zara alikuja kushitaki kwa nani? Alikuja kushitaki kwa mamake kwa ameweza kutembezewa kichapo bwana. Mamake anamwambia sasa mwanangu, unataka tumfanye nini huyo Melissa, huyo kichaa huyo? Huyo kachwala maskini maskini huyo, tumfanye nini? Akasema mama, mimi naona tu cha kufanya hapa inabidi tumuue. Tumuue tu mama bwana. Mimi sitaki kumuona pale shuleni kabisa. Mimi nataka afe yule mtoto. Sasa mama mwanangu, tumuue kivipi? Akasema mama, kama huwezi kumuua basi mimi niko tayari kwa ajili ya kumuua. Lazima nimuue yule mtoto bwana kwa kile alichonifanyia. Aweza akanipiga mimi. Ananipigeje mimi niweze kumwangalia mama? Ni kitu hakiwezekani hata kidogo bwana, lazima nimuue. Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba dogo kama amesimama. Mwanamama akaona hey, hili swala la kuwa mbona limekuwa ni hatari sasa. Ilibidi moja kwa moja aende akafanye akaongea na mtoto wake. Ikiwezekana hilo swala aweze kufanya aweze kulikanseli bwana. Basi bwana, baada ya muda tunakuja upande wa pili tunamuona mwanamama hapa kama amelala, lakini huwezi amini kwamba mwanamama alishtuka kinoma noma. Alikuwa ameota ndoto mbaya bwana. Na ndoto yenye alikuwa ameota ni kwamba aliota mtoto wake amepoteza nini? Amepoteza maisha bwana. Sasa huwezi amini kwamba mwanamama aliamka haraka haraka na kuanza kumkumbatia mtoto wake. Dogo anashangaa, mama kuna shida gani? Mbona sielewelewi? Akamwambia mwanangu, nimeota ndoto mbaya. Nimeota ndoto mbaya mwanangu bwana, nakuomba usije ukaniacha hata siku moja bwana. Si unajua tena mamako nakupenda. I say huwezi amini kwamba mwanamama anampenda kinoma noma mtoto wake, na hii ndoto mbaya ilimfanya mwanamama aweze kuwa na wasiwasi hadi sio poa bwana. Na huwezi amini kwamba siku iliyofuata tunamuona dogo Zara hapa akawa ametafuta sumu ya panya na akawa amechukua maji akawa ametia zile sumu za panya kwenye nini? Kwenye yale maji bwana. Si huwezi amini kwamba udogo amezamiria kwenda kumuua nani? Kuweza kumuua Melissa bwana. Akawa ametikiza zake pale maji akasema katoto leo hii lazima akafe bwana. Na huwezi amini baada ya muda alichoamua kukifanya ilibidi afanye achukue yale maji aje ampatie nani? Ampatie huyu dogo anaenda kwa jina la Jeni bwana. Sasa na akamwambia hivi, Jeni, haya maji nakupatia, inabidi ufanye kila namna uende kumpatie nani? Uende kumpatie yule Melissa bwana. Na ukifanikiwa kuweza kumpelekea Melissa, nakwambia yani kesho nitakuletea mazawadi kama yote, yani nitakuletea majojo, manini, machokoleti, yani kama yote, ila hakikisha Melissa anakunywa haya maji. Akasema kwani haya maji yana nini? Akasema ndio hivyo bwana, nimekwambia hakikisha Melissa anakunywa haya maji bwana. Usije hapa bila Melissa kunywa haya maji. Ashika haya maji bwana. Se. Lakini ndio hivyo ni kwamba dogo kama amefanya akawa amechukua yale maji na kwenda kumpelekea nani? Kumpelekea Melissa bwana. Se. Kama nilivyokuambia kuwa Melissa ana kichwa kinoma noma, ni kwamba darasani yeye anakimbiza hadi sio poa bwana. Kwa leo hii ni kwamba kama akusanya wanafunzi wenzake hapa na moja kwa moja ni kwamba kama anafanya kama anaelekeza baadhi ya masomo. Wakati moja kwa moja kama ametimba nani? Ametimba yule dogo na yale maji bwana. Se. Akamwambia Melissa, nimekuletea maji haya hapa kama shukrani ya kutuelekeza masomo bwana. Uweze amini kwamba Melissa akamechukua yale maji na akamfanya na kama ameweza kufungua yale maji na kama amekunywa bwana. Se, bila kujua kuwa yale maji yana sumu ya panya. Na uweze amini baada ya muda tunamuona Melissa hapa kana anaendelea kuwaelekeza wanafunzi hapa kama kawaida, lakini hali sio ya kawaida. Uweze amini kwamba Melissa hali yake kama imechange pale pale, ni kwamba kana hisi kifua kinabana, tumbo linakoroga, yani kwamba kajielewelewi bwana. Na uweze amini kwamba Melissa alienda chini bwana. Kama unavyojua sumu ya panya huaga icheki na kima hata kidogo bwana. Sasa ni kwamba wanafunzi walichanganyikiwa, Melissa, Melissa, ilibidi waende kumwangalia Melissa, maana Melissa alikuwa na hali mbaya hadi sio poa bwana. Huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona dogo kana waza kasa, hey, ile dawa imeanza kufanya kazi nini kudadeki, ile sumu ya panya imeanza kufanya kazi, ngoja nimnyoshe bwana. Uweze amini kwamba teacher alikuja wangu wangu bwana, kuja kumwangalia nani? Kuja kumwangalia Melissa anaendeleje bwana. Na alichokifanya basi moja kwa moja mwalimu ibidi afanyeje? Aweze kumchukua Melissa na ampeleke kwenye chumba cha dharura hapa hapa shuleni bwana. Sasa ni kwamba udogo kama amemwangalia nani? Amemwangalia Zara bwana, maana yeye ndiye aliyechukua yale maji na kumpatia nani? Kumpatia Melissa. Na baada ya kumpatia Melissa yale maji ndio hali kama imekuwa mbaya kwa Melissa bwana. Uweze amini kwamba mamake na Melissa alipata taarifa bwana, alitoka wangu wangu kuja wapi? Kuja zake huku shuleni bwana. Huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona dogo Zara akaa anamuonya nani? Anamuonya huyu dogo asiweze kumwambia mtu yeyote kile kilichoweza kutokea bwana, maana ndio hivyo anataka iweze kuwa siri bwana. Alimwahidi kuwa ataishi vizuri hapa shuleni, kila kitu atakuwa anakitaka ataweza kufanya, ataweza kupatiwa, ili mradi tu asiweze kumwambia mtu yeyote kuwa Melissa amekunywa nini, amekunywa yale maji bwana, na yale maji ameweza kupatiwa nani, ameweza kuyatoa yeye. Kwa hiyo alimuonya dogo asiweze kusema kitu chochote. Dogo akasema sasa mimi nikiulizwa, akasema inabidi usimwambie mtu yeyote, yani wewe kausha tu, hii ni siri yangu mimi na wewe hapa. Sasa uweze amini kwamba huku upande wa pili tunamuona mwanamama kama amemchukua mtoto wake wangu wangu kumpeleka wapi? Kumpeleka hospitalini bwana. Sasa na kama unavyojua sumu ya panya haicheleweshi hata kidogo bwana. Kwa moja kwa moja ni kwamba hali ya Melissa ilikuwa ni mbaya hadi sio poa bwana. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba dogo alikuja zake nyumbani na alikuwa na wasiwasi kinoma noma, nimeua au imekweje kweje sasa, mbona mimi sielewelewi? Wakati moja kwa moja kama ametimba mwanamama kana shangaa, jamani mwanangu vipi, kuna shida gani? Mbona sikuelewelewi? Akasema mama, nimefanya kitu cha ajabu. Kitu gani cha ajabu mwanangu, mbona sielewi? Akasema mama, nilichukua sumu ya panya nikaweka kwenye maji nikaenda kumpatia yule mpuzi. Akasema nini? Umefanyaje huyo mpuzi kudadeki zako wewe? Akasema ndio hivyo mama, nilichukua sumu ya panya niliweka kwenye maji bwana, na yule mtoto ana hali mbaya hadi sio poa mama, sielewi mimi jamani, nifanye nini hapa? Na hili swala mshikaji alimwambia mwanamama kuwa aweze kuwa makini na huyu mtoto, maana ndio ni kwamba huyu mtoto atakuja siku afanye upuzi mpaka yeye mwenyewe atakuja ashangae. Ndio hichi kinachomkuta mwanamama hapa ese. Ni kwamba mwanamama kamuuliza sasa, vipi, kuna mtu yeyote alikuona unavyompatia huyu mtoto maji? Kuna mtu yeyote alikuona, yani shahidi yeyote alikuona? Akasema ni rafiki yangu tu yule ndio anayejua, hakuna mtu mwingine anayejua, ni rafiki yangu tu yule, na yule nimemuonya kuwa asimwambie mtu yoyote, ataishi maisha mazuri pale shuleni bwana ese, ili mradi tu asimwambie mtu yoyote. Sasa ni kwa mwanamama alishangaa kinoma noma. Na baada ya muda uwezi amini kwamba mwanamama ni nyang'au kinoma noma. Alichoamua kufanya moja kwa moja alimuita nani? Alimuita mwalimu mkuu wa ile shule bwana se, ili aje afanyeje? Ili aje ampoze. Ni kwa mwalimu mkuu akana shangaa, umeniita hapa kuna shida gani? Akasema najua kabisa kuwa mtoto wangu amefanya tukio baya huko shuleni bwana, na mimi nimekuita hapa ili tuweze kulizima ili tukio bwana, liishie chini chini bwana, sitaki mtu yoyote aweze kufanya ni aweze kujua bwana se. Na moja kwa moja ni kwa mwanamama kama ametoa cheki ya milioni 30 akama amempatia nani? Akama amempatia mwanamama hapa. Ni kwa mwalimu mkuu kuangalia, yeye alikuta pesa za kutosha hadi sio poa bwana se. Sasa mbona ni milioni 30 jamani, ni nyingi sana hizi pesa. Akamwambia ndio hivyo bwana, nakupatia hizo pesa ili mradi uweze kufanya uweze kuzima hiyo kesi bwana, mwanangu bwana, sitaki kitu chochote kiweze kumkuta mwanangu. Akasema jamani, wewe usiwe na wasiwasi, yaani umenipatia hii milioni 30 afu nitoe siri? Siwezi nikatoa siri hata kidogo bwana, japo mimi najua kabisa kuwa mtoto wako ni kweli alimwekea mwenzake sumu kwenye maji bwana, na ile sumu ndio iliyomuua, lakini mimi sitamwambia mtu yoyote bwana, na kuahidi hapa ni kwamba sitamwambia mtu yoyote na sitaruhusu kwenye shule yangu mtu yoyote aweze kutoa taarifa za nani, za mtoto wako bwana. Mtoto mwenyewe ameshakufa yule mpaka saizi, kwa ushahidi na hisi tayari umeshapotea, au usiwe na wasiwasi bwana. Na baada hapo moja kwa moja kwa mwana mama akamenyuka zake, akamfanyaje, akawa anaondoka zake bwana. Sasa huku upande wa pili uweze amini kwa mwana mama alimpoteza mtoto wake. Unaambia Melissa alipoteza maisha. Ile sumu ya panya ni kali kinoma noma bwana. Sasa ni kwamba Melissa kutokana na umri wake asingeweza kustahimili ile sumu ya panya, ni kwamba ilimchomoa chapu tu, na mwanamama alikuwa analia kinoma noma. Kwa sababu gani? Alikuwa anaishi tu yeye na mtoto wake, lakini ndivyo ni kwamba saizi ameachwa mpweke, ameachwa mpweke bwana, pamoja na mtoto wake kuwa na ndoto kubwa kuwa ipo siku atakuja asome, awe na kazi nzuri, aje amjengee mamake nyumba, mamake awe na maisha mazuri kinoma noma, lakini ndivyo ni kwamba ndoto zote zimeweza kupotelea hewani bwana. Uweze amini kwamba mwanamke kila siku alikuwa ni mtu wa kulia.
Kulia. Alikuwa analia kinoma noma, alikuwa anamuomba Mungu aweze kumsaidia. Maana ndivyo ni kwamba mpaka saa hizi haki ya mtoto wake haijaweza kupatikana. Alikuwa anamuomba Mungu bwana aweze kufanya jambo, mtoto wake aweze kufanyaje, aweze kupatiwa haki yake. Kwa sababu gani? Ameuawa mtoto wake, lakini ndivyo ni kwamba kila akienda kufuatilia kesi ya mtoto wake, lakini ndivyo ni kwamba kesi ya mtoto wake imeweza kuzimwa chini chini, hakuna kitu kinachoendelea bwana. Na uweze amini kwamba mwanamama alikuwa anakuja zake huku makaburini, alikuwa anaendelea kulia kinoma noma bwana, alikuwa analia hadi sio poa bwana. Lakini akiwa huku makaburini, uweze amini kwamba kuna mwamba aliweza kutimba. Huyu mshikaji anaitwa Afande John bwana. Uweze amini kwamba alitimba moja kwa moja hapa makaburini, na kama amemuona mwanamama analia, akamwambia mimi hapa ndio nimekuja kwa ajili ya kufanya, kwa ajili ya kufuatilia kesi ya mtoto wako. Kwa kuanzia leo hii ni kwamba kesi ya mtoto wako iko mikononi mwangu bwana, na mimi nitakuhakikishia kuwa wote waliohusika na mauaji ya mtoto wako ni kwamba nitafanyaje, nitaweza kuwatia mbaroni. Aseni kwamba mwanamama alifurahi kinoma noma baada ya kusikia kuwa amekuja huyu afande kwa ajili ya kufanya upelelezi ili mradi aweze kuwakamata wahusika wote walioweza kuhusika na kifo cha kuweza kumuua nani, kumuua mtoto wake bwana. Aseni kwa mwanamama na alimshukuru Mungu kwa kuwa Mungu ameweza kufanya, ameweza kujibu maombi yake bwana. Tisti yake ya mtoto wake itaweza kufanya, itaweza kupatikana. Na uweze amini kwa mshikaji alichoamua kukifanya, basi moja kwa moja alikuja kwenye nyumba kina nani, kwenye nyumba kina Zara, ili mradi aje afanye, aje aongee na Zara bwana. Maana ndio hivyo ni kwamba alifuatilia pale shuleni na aliweza kugundua kuwa Zara pamoja na Melissa walikuwa na ugomvi wa chini chini ambao ulikuwa unaendelea bwana. Kwa moja kwa moja ni kwamba alikuja hapa kwenye hii nyumba kwa ajili ya kufanyaje, kwa ajili ya kukusanya ushahidi mbalimbali. Na uweze amini kwamba babake Zara kana shangaa, nini kinachoendelea bwana, mbona mimi sijapata taarifa kuwa kuna mtoto amekufa huko shuleni jamani, mke wangu mbona hujaniambia hilo swala? Lakini mwanamke akamwambia afande, naomba mpate kuondoka bwana, mtoto wangu hahusiki. Mimi nimekuja tu kufanya upelelezi na ndio maana nimeomba nifanye niweze kuongea na huyo mtoto wenu bwana Zara, niweze kumhoji maswali mawili matatu. Na uweze amini baada ya muda ni kwamba Zara alikuja na mshikaji alimhoji bwana. Si unajua tena maaskari wana vitu vya kuhoji bwana. Kwa moja kwa moja kama amemhoji Zara pale, akamegundua baadhi ya mambo hapa yanayoendelea kwenye hii nyumba bwana. Si hususan upande wa mama pamoja na nani, pamoja na mtoto. Ni kwamba mshikaji yeye babake Zara hakuwa anaelewa chochote kinachoendelea bwana, maana amefichwa hapa, haelewi chochote kwa mtoto wake huyu tayari amefanyaje, amehusika na mauaji, amemuua mwanafunzi mwenzake bwana. Si kwamba mwanamama pamoja na mtoto wenyewe ndio wanaijua hiyo siri bwana. Na uweze amini kwamba afande alipofanya uchunguzi wake akamfanyaje, akameweza kuondoka zake bwana. Mwanamama akasema, nyinyi mnafikiri labda mtoto wangu anaweza kamuua mtu? Hawezi kamuua mtoto wangu mtu bwana. Si mshikaji anashangaa, mbona unakuwa na pressure sana wewe? Mbona siwaelewelewi nini kinachoendelea? Kwani nani amesema mtoto wetu anaweza kamuua mtu? Ni kitu cha kiwezekana hata kidogo bwana. Sasa unaona mafande wanakuja kuja hapa nyumbani eti sijui kufanya upelelezi. Akasema kuna kitu mnanificha nyie, mimi sielewi. Mbona siwaelewelewi? Maana hata hilo swala la mwanafunzi kuweza kufa huko shuleni haujaniambia mimi jamani, mke wangu. Kuna kitu unanificha uweze kuniambia ukweli. Lakini ndivyo ni kwa mwanamume hakutaka kuweza kumwambia mshikaji ukweli wowote unaoendelea bwana. Basi moja kwa moja ni kwa mshikaji kama mfanya kama inuka zake na kama ameondoka zake bwana. Sini. Basi bwana, tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona mwanamama. Uweze amini kwa mwanamama kila siku amekuwa ni mtu wa kulia kinoma noma. Anataka haki ya mtoto wake iweze kupatikana. Haiwezekani mtoto wake ameuawa, lakini ndivyo ni kwamba kesi yake imezimwa tu kama kuzimwa bwana. Na uweze amini baada ya muda tunamuona nani? Tunamuona hapa mwalimu mkuu wa shule bwana, lakini akawa anahisi kama anaitwa mwalimu mkuu, mwalimu mkuu, nenda katubu.
Mwalimu mkuu, mwalimu mkuu, nenda katubu.
Anashangaa, nani tena anayeniita huyu bwana? Sema basi moja kwa moja kwa mwalimu mkuu akawa anaendelea na safari zake bwana. Nafika mbele, uweze amini kwamba dogo kama amemtokea. Uweze amini kwamba Melissa amekuwa mzimu bwana. Akamwambia mwalimu mkuu, nenda katubu. Nenda katubu kila kitu kilichoweza kutokea. Aisee, uweze amini kwamba mwalimu mkuu alichezea kichapo, alitembezewa torati hadi sio poa bwana. Na kana anaambiwa enda katubu. Na uweze amini Melissa aliwafuata wote wahusika na alikuwa anawatembezea kichapo hadi sio poa bwana. Huku upande wa pili tunamuona mwanamama kama ametulia zake hapa, na wakati mmoja kwa moja ni kwamba mlango uliweza kugongwa bwana. Sasa uweze amini kwamba kama amekuja nani? Amekuja mwalimu mkuu. Akamwambia pesa zako hizi hapa mama, pesa zako ni za moto hizi. Hizi hapa pesa zako bwana. Mimi mtu mzima nachezeshewa kichapo kweli? Yule mtoto amerudi, yule mwenye mmemuua yule mtoto amerudi kulipa kisasi. Mimi siko tayari kuendelea kuhusika na hili tukio bwana. Naomba mpate kuniacha, pesa zako hizi hapa nimekupatia. Mimi sitaki tena mambo ya nini, mimi sitaki jamani. Akasema hutaki pesa? Akasema mimi sitaki pesa zako mama, baki nazo hizo pesa zako. Kama viboko nimechezeshewa vimenitosha bwana. Unaambia mwalimu mkuu alitoka nduki hadi sio poa bwana. Mwanamume yeye akaelewi chochote, akashangaa huku kweli ameshiba pesa bwana. Huku upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona dogo kama ametulia zake anasoma hapa. Uwezi amini kwamba Melissa kama amemtokea bwana. Dogo aelewe, anageuka akawa anashangaa namuona Melissa. Alipiga kelele hadi sio poa bwana. Sasa kwamba Melissa kama amepotea, na wakati mmoja kwa moja ni kwamba mamake akawa amekuja akamwambia mama, Melissa yule pale. Melissa yule pale mama, yule mtoto maskini maskini. Sasa mtoto gani? Mbona pale hamna mtu? Akaangalia anashangaa, mama alikuwepo pale Melissa, nimemwona kabisa Melissa alikuwepo pale amevaa nguo nyeupe mama. Amenitokea mimi. Akasema mwanangu, hilo ni wenge tu, wenge lako tu hilo limekukuta. Basi bwana, uweze amini kwamba mwanamama kama amemtuliza pale mtoto wake, na uweze amini tunaona ni kitime fulani hivi tunamuona mshikaji pamoja na mwanamama akawa anafokezana huko. Wakati mmoja kwa moja akawa amekuja Zara. Mama jamani, mama, mama Melissa amekuja, amekuja yule Melissa mwenye tulimuua yule mtoto. Mshikaji anashangaa, mmemuua nani? Mbona mimi sielewelewi? Akasema mama, yule mtoto mwenye tulimuua amekuja. Mtoto gani bwana? Mbona sikuelewi? Akasema yule mtoto yule mama yule amekuja, ameniambia nitubu. Ameniambia nitubu. Ni kwa mshikaji kawa haelewelewi. Wakati mmoja kwa moja ni kwamba Melissa kama ametokea pale, akasema mama huyu hapa. Sasa uweze amini. Ni Ni kwamba Zara pamoja na mamake ndio wanaomuona Melissa bwana. Ni kwamba mshikaji yeye amuoni nani? Amuoni Melissa. Na Melissa pale alipofika moja kwa moja akaanza kuwatembezea kichapo na kaambia kuwa waende wakatubu kwa mamake kwa kile walichokifanya bwana. Unaambiwa walitembezewa torati, walitembezewa viboko hadi sio poa bwana. Ni kwamba mshikaji anashangaa tu watu wanalia na wanachubuka kinoma noma bwana, elewe elewe nyie. Nini shida nini? Mbona siwaelewi? Sasa jamani mzimu. Na uweze amini kwamba walitoka nduki moja kwa moja mpaka wapi? Mpaka huku upande wa pili kwa mwanamama. Mwanamama ametulia zake huku, anashangaa watu wamekuja wanachapwa viboko hadi sio poa bwana. Tunaomba tusamee. Tunaomba tusamee jamani, tumekosa. Mmekosa nini? Mbona mimi siwaelewi? Wakati moja kwa moja kama ametokea nani? Ametokea Melissa bwana. Sasa tubuni, mwambieni ukweli kwa nyie ndio mliohusika. Sasa jamani, please tunaomba tusamee jamani. Wakati moja kwa moja kama amekuja mshikaji. Akasema jamani, nini kinachoendelea? Na uweze amini kwamba mshikaji alivyotimba tu mamake Melissa alishangaa kumuona mshikaji bwana. Hey, ni wewe Kelvin? Mshikaji anashangaa kama nakujua jua hivi. Akasema sio kama unanijua umenisahau mimi. Mimi ni Besa wewe jamani. Ulikuwa wapi kipindi chote unajitokeza saizi jamani? Aisee, uweze amini kwamba mshikaji alimkumbuka bidada bwana. Sasa unaambia mshikaji pamoja na bidada wamai kutana kitambo bwana, na uweze amini kwamba hawa watu bwana, kuna siku alikuwa amelewa na moja kwa moja ni kwamba mshikaji akamfanya akamjunja bidada bwana, na bidada hapo moja kwa moja akampata nini? Akampata ujauzito. Na mwanamume alimwambia kipindi chote hichi nimekutafuta sijakupata, unakuja leo hii wakati mtoto wetu tayari ameshapoteza maisha. Wakawa anashangaa mtoto wenu kivipi? Akasema ndio bwana, huyu mtoto mwenye amepoteza maisha ni mtoto wetu bwana, ni mtoto wako wewe bwana, kwamba siku zile uliniachia mimi mimba na mimi nijitahidi kutafuta sikukupata. Sasa unaambia mshikaji alichanganyikiwa kinoma noma baada ya kusikia kuwa mtoto wake amepoteza nini? Amepoteza maisha bwana. Na Zara hapa naye ndiye alichanganyikiwa kinoma noma baada ya kusikia dadake wa kambo yeye ndiye aliyemuua. Sasa kila mtu hapa ni kwamba alichanganyikiwa kinoma noma bwana. Unamwambia huyu mshikaji alikuwa na mahusiano na nani na huyu bidada bwana. Sasa na alimpatiaga bidada mimba bila yeye kuweza kujua. Lakini ndio hivyo ni kwamba wanakuja kukutana siku ya leo ni Melissa mfanyeje? Amepoteza maisha bwana. Sasa Zara ndiye alichanganyikiwa kinoma noma bwana baada ya kusikia kuwa amemuua ndugu yake yeye kwa mikono yake mwenyewe bwana. Sasa ni kwamba alivyokaa pale chini mwanamama kana muangalia Zara pale mapajani akana iona doti. Ah, hii alama vipi? Hii alama mbona kama ni ya kwangu? Ilibidi moja kwa moja iangalie alama, kana shangaa jamani. Hii alama mbona kama ni ya kwangu jamani? Hey, wewe, hii alama umeitoa wapi? Mshikaji kana shangaa kwani nini kinachoendelea? Mbona sielewelewi? Akana shangaa hii alama ni ya kwangu mimi. Na hii alama alikopo nayo Melissa kivipi kivipi tena huyu naye anayo? Ina maana huyu ni mtoto wangu pia. Aisee, uweze amini kwamba Zara pia ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa huyu mwanamama bwana. Unaambia mwanamama huyu alijifungua mapacha na uweze amini kwamba mtoto wake mwingine aliweza kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha bwana. Melissa kana mtembezea mamake Zara kichapo ili aweze kusema ukweli nini kinachoendelea hapa. Sasa uweze amini kwamba mwanamama akanadai huyu Zara sio mtoto wake bwana, ni kwamba yeye aliweza kumuiba huyu mtoto kule hospitalini bwana. Aisee, hapa mshikaji ndiye alichoka kinoma noma, hakuelewa. Akasema ina maana wewe ulikuwa unanidanganya siku zote, ulikuwa unaonyesha kabisa una mimba, leo unaniambia yule mtoto alikuwa sio wako kivipi kivipi? Mbona nashindwa kuelewa? Ina maana ulikuwa unanidanganya jamani. Ulikuwa unanidanganya mimi. Akasema naomba mpate kunisamee mume wangu jamani. Naomba mpate kunisamee, ni kwamba mimi sijawahi kuwa na mtoto, ni kwamba yule mtoto tu mimi nilimuiba kule hospitalini. Niliongea na manesi na kama ameniibia mtoto kwa nani? Kwa huyu mama bwana. Sasa ni kwa mshikaji alichoka kinoma noma, hakuamini kile kilichoweza kutokea. Ni kwamba mwanamama ndiye alilia kinoma noma. Umemuua ndugu yako aisee, ni kwamba Zara naye akaa analia. Mshikaji anakumbuka kabisa ni mkaka alikuwa na mimba. Kumbe ilikuwa sio mimba bwana, ni kwamba ilikuwa tu niegesha, alikuwa si ameweka manguo tumboni. Anamdanganya mshikaji kila siku bwana. Mshikaji akawa anajua labda mke wake ana mimba, anamchukulia uangalifu, lakini kiukweli ni kwamba mke wake ni muongo kinoma noma bwana, hakuwa na mimba wala cha nini bwana. Sasa kwa kweli ilikuwa ni huzuni hadi sio poa bwana. Huku Zara analia, jamani, mimi nimemuua ndugu yangu kwa mikono yangu mwenyewe jamani. Kwa nini lakini nilifanya vile jamani? Kwa nini nilifanya vile? Unalaumu nini wakati wewe mwenyewe ndio uliofanya upuuzi upuuzi wako, umemuua ndugu yako? Sasa uweze amini kwamba Melissa alikasirika kinoma noma, kama amekanyonga kazala, kaza udadeki zako. Yaani uliniua mimi. Uliniua mimi kudadeki zako sana, na wewe leo nakupotezea maisha. Alinyonga kinoma noma. Sasa leo namuua naye tufe wote kudadeki zake huyu. Lazima nimuue mimi siku ya leo hii bwana. Sasa lakini ndivyo ni kwamba mwanamama alimuomba msamaha mtoto wake bwana, akamwambia mwanangu please, huyu ni ndugu yako. Usimfanyie hivyo unavyomfanyia bwana. At least niweze kubaki hata na huyu mmoja bwana. Wewe umepoteza maisha mwanangu. Huyu hapa abaki kama mfariji wangu bwana. Sasa uweze amini kwamba Melissa alimwacha nani? Alimwacha ndugu yake bwana aendelee kuishi. Sasa noma sana kwa mwana mama alilia kinoma noma baada ya kugundua kuwa naye huyu ni mtoto wake kumbe sasa. Lakini ndio hivyo ni kwamba alikuja kugundua dakika za mwishoni bwana. Na wakati moja kwa moja kama amekuja nani? Amekuja afande baada ya kufanya upelelezi na kugundua kuwa hapa ndio waliomwekea sumu nani? Waliweza kumwekea sumu Melissa na kuweza kumuua bwana. Akasema nimekuja kuwakamata nyewe wote wawili, mama pamoja na mtoto. Saizi mko chini ya ulinzi bwana. Na ushahidi wangu umeshakamilika na nimeshajua kuwa huyu hapa ndiye aliyehusika na kuweza kutia sumu kwenye ile kopo la maji bwana. Kwa moja kwa moja nimekuja kuwakamata hapa na mwisho wa siku mwende mkanyee debe kule bwana. Sasa ni kwa mwanamama kana shangaa mtoto wake kamata, akasema ndio inabidi niweze kuwakamata wote bwana. Sasa ni kwa mwanamama kana ondoka zake pale, akasema na huyu naondoka naye mama, wewe usijali bwana, huyu lazima aenda akatumikie kule kifungo chake, lazima kanyee debe kule, hata kama ni mtoto, kuna jela za watoto bwana, lazima adhibiwe kwa kile alichokifanya bwana. Sasa ameshindwa kufunzwa na mamaye, basi ngoja twende tukamfunze walimwengu bwana. Sasa na hichi Kitendo ni kwamba mshikaji amewahi mwambia mke wake kuwa anavyomlea au mtoto sio vizuri, ipo siku ni kwamba atakuja afanye tukio baya. Wazazi tuweni makini sana na hawa watoto wetu. Pale inapohitajika discipline basi moja kwa moja inabidi uweze kumpatia mtoto discipline bwana. Ukiendelea kumchekea chekea, ipo siku atakuja afanye kama haya yenye ameweza kuyafanya Zara bwana. Na hii swali lilikuwa limemuuma sana mshikaji, alikuwa hana namna atafanya nini. Ndio hivyo mtoto wake akawa ameweza kukamatwa na kwenda jela pamoja na nani? Pamoja na mwanamama naye akawa ameenda wapi? Akawa ameweza kwenda jela bwana. Na mshikaji alikuwa anaumia kinoma noma bwana, lakini ndio hivyo ni kwamba alienda kupata adhabu zao kama alivyostahili bwana. Na huu ndio mwisho wa picha yetu. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.